Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuweka mazingira bora kwa taasisi na mashirika binafsi katika kuhakikisha wanatimiza majukumu yao ya utoaji wa huduma za msaada wa kisheria hapa nchini. Serikali kwa kushirikiana na Idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria itaendelea kutekeleza kampeni kitaifa ya msaada wa kisheria ya Mama Samia na kampeni nyingine mbalimbali za kitaifa na kimataifa kwa lengo la kuwawezesha wananchi katika suala zima la upatikanaji wa haki zao. Kwa hakika, watoaji wa huduma za msaada wa kisheria wamekuwa wakombozi wakubwa kwa jamii katika masuala ya kisheria kwa kutoa elimu ya kisheria na msaada wa kisheria kwa makundi mbalimbali wakiwemo vijana, wazee, watu wenye ulemavu na wanafunzi. Ni imani yangu kuwa nambari hii ambayo tutaizindua leo itakuwa kiungo kikubwa baina ya watoa huduma za msaada wa kisheria na wananchi, na hasa ikizingatiwa kuwa wananchi wengi wa mjini na vijijini wanamiliki vifaa vya teknolojia ikiwemo simu za mkononi. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa Idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria pamoja na watoa huduma na msaada wa kisheria kuendelea kuelimisha wananchi juu ya uwepo wa namba hii maalum ya huduma ya msaada wa kisheria pamoja na upatikanaji wa huduma hizi kwa njia ya teknolojia. Pia nitoe wito kwa wananchi kuitumia vyema namba hii kwa utaratibu uliowekwa ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Nataka nithibitishe kwamba hatua kubwa ambayo imefikiwa, ukiangalia tunakotoka na tulipo, kwa kweli kuna mafanikio makubwa na kazi kubwa ambayo imefanywa na idara hii. Sasa nimeona kuna tofauti kubwa sana. Sasa hivi hata kijijini ukienda, wenzetu hawa wa msaada wa kisheria wapo. Na mimi moja kati ya jambo ambalo naliunga mkono basi ni jambo hili. Na serikali yetu tutaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano kuhakikisha vijana hawa wanakuwa na mazingira mazuri ya kuweza kufanya kazi, kusaidiana na idara yetu, ili wananchi wote wa Zanzibar waweze kupata msaada na waweze kupata haki zao kupitia vijana wetu hawa kwa ajili ya kusaidia katika upatikanaji wa mambo mbalimbali na kukidhi malalamiko yao ambayo wanaona si sahihi kwa upande mmoja. Nataka nikuhakikishie kwamba yale yote, nikiwa kama mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, hili sitalipeleka kwa ninayemwakilisha, kwa sababu naamini kwanza naweza kumsaidia pia kulitatua. Kwa hiyo hili nitaomba sana, na mimi nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, nitatuma watu wangu kwa hatua ya awali, watakwenda kukaa na mkurugenzi ili tuone kila jambo ambalo limetajwa. Kwa mfano hapa imetajwa wilaya ya Kusini tayari wana ofisi na wilaya ya Kaskazini tayari wana ofisi. Kwa hiyo kuna wilaya nyingine 9 bado hakuna ofisi, kwa maana ofisi walizonazo wanakodi na vinginevyo. Kwa hiyo hili tutakwenda kuliangalia, halafu tuone namna gani kwa kushirikiana waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Nia yangu nataka tuhakikishe kwamba vijana hawa wanapata ofisi katika wilaya zote 11 za Zanzibar. Na mimi nasema hili linawezekana. Ni jambo la kujipanga tu. Hili linawezekana. Kama wamepata ofisi wilaya ya Kusini, kama wamepata ofisi wilaya ya Kaskazini, hakuna sababu na wilaya nyingine tusiandae utaratibu wa kupata ofisi ndani ya wilaya hizo wakaweza kufanya kazi. Saa nyingine inaweza kuwa ngumu ukasema kule wanafanya kazi ndani ya ofisi ya mkuu wa wilaya. Mazingira ya mjini na kusini ama na eneo jingine yanatofautiana kidogo, lakini ndani ya wilaya hiyo husika, kitu muhimu vijana hawa waweze kupata ofisi. Na mimi hili nawahakikishia, tunapokuja mwakani, Mungu akitujalia uhai, Basi naamini hili halitakuwa tatizo tena. Lakini niwahakikishie tutaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano na kila aina ya msaada kwa yale mengine ambayo yatakuwa kwenye uwezo wetu kwa kushirikiana na wizara hii.